Shichira Nyasaye khandi olatinjia maandiko matakatifu, omwana alalakha samwana nende nyina mwana, nibalatila babili nibosi balaba omubiri mulala. Ninyanga ikhwenyanga khutsie khubalimasa nende khuba omubiri mulala omwapa Nyasaye bachenda oluchendo luyakha. Mwami lano khuba khurula ano khusare omutakatifu. Anyale unyala okhwimirira mukosi, anyale okhukwenyera kosi, achingule luyali lwosi, mana omwapa Nyasaye nikhumala omulimo kuno mubukosia bubwo, khulakhwitsomia khubira mbu orio muno. Na luyali lukhukalushira. Eshimenyo shiabwe shibemo shitsibaraka, eshimenyo shiabwe mwapa Nyasaye shibemo nende amakhuwa malayi kosi akakhoshile luyali lulwo. Khusaya khuri obusubiri mulira lia Yesu Kristo Mwami wefwe.
Amina.
Haya, tembea tembea ukisonga. Tembea, tembea ukisonga. Songa, songa. Songa huko.
Stop, stop, stop.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote,
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, Sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
my baby. Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo
my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
hii. Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Mambo. Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo, wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote. Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote, hehe.
kwetu ni kitu,
Kwetu ninyi ni ndugu.
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he, tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love, na hapa tulipo ndipo sweetie.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. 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 Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. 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 Hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Hata kama ni mweusi, hata kama ni mweupe, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. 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 Nyumbani mwenu iwe amani, usiwe uwanja wa mapambano, kila mara mbembelezane, kila mara muombeane. Huyo ni chaguo lako mama, huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu atawale maisha yenu. Huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako. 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 Neno la Mungu linasema mwanamke atamulinda mume wake kwa maombi, na wewe tembea naye mumeo, ukimlinda kwa maombi, ukimlinda kwa maombi. Kila siku muombe, kila siku mubariki, nyumba yenu iwe baraka, iwe paradiso ndogo. Huyo chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. Sikia ya walimwengu, wekeni pamba masikioni, ya walimwengu yatawachanganya, ya walimwengu yatawachafua. Mwiteni Yesu atawale, mwiteni Mungu atawale. Wo, huyo chaguo lako, huyo chaguo lako, huyo chaguo lako. Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako, Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako. Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako, Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako. Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako.
Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako, Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako. Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako.
Hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Hata kama ni mweusi, hata kama ni mweupe, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako, Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako. Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako, Nyumbani mwenu iwe amani, usiwe uwanja wa mapambano, kila mara mbembelezane, kila mara muombeane.
Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako mama, huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu atawale maisha yenu. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako, Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako. Chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako.
Neno la Mungu linasema mwanamke atamulinda mume wake kwa Lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Sikia ya walimwengu, wekeni pamba masikioni, ya walimwengu yatawachanganya, ya walimwengu yatawachafua. Mwiteni Yesu atawale,
Naye tabaki pahali pa kukaa ili tuanze ibada yetu kwa sababu ya muda na wakati.
mwiteni Mungu atawale. Oh, huyo chaguo lako, huyo chaguo lako,
Tafadhali uimbe nafasi baadaye.
huyo chaguo lako,
We are just in time. Wapendwa, tumekusanyika hapa machoni pa Mwenyezi Mungu kushuhudia na kuungamanisha katika ndoa mwanaume huyu Kevin na mwanamke huyu Florence,
huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
kuwaombea baraka za Mungu iwe juu yao sasa na hata milele. Ndoa ni kipawa kutoka kwa Mungu na ni njia ya kupata neema. Mungu mwenyewe aliamuru ndoa ifanyike katika bustani la Edeni. Aliwaambia wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, na aliwaungamanisha pamoja kwa maisha yao yote. Yesu Kristo naye alibariki jambo hili la muhimu katika maisha alipokubali mwaliko wa kwenda kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, mahali ambapo alifanya muujiza wake wa kwanza. Ni kusudi la Mungu katika ndoa kwamba mume na mke watajiweka wakfu kila mmoja kwa mwenzake katika upendo, na kwa kufanya hivyo itatupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Katika ndoa, mume na mke kila mmoja ni mali ya mwenzake, wanajamishiana kila mmoja kwa mwenzake kwa kiapo cha uaminifu, kupendana na kuheshimiana. Yawapasa farijiane na kutimiziana mahitaji ya kila mmoja, mahitaji ya hisia pamoja na mahitaji ya mwili. Ndoa hutoa nafasi ya kudhihirisha upendo halisi kati ya mume na mke. Ndoa hutoa mazingira ambamo watoto wanaweza kuzaliwa na kulelewa Kikristo na kumcha Bwana na kwa ustawi wa jamii kwa jumla. Katika ndoa sasa ni jambo la heshima na dhambi na taadhima yake kamwe isipuuzwe. Wale wote wanaojiunga katika ndoa lazima waheshimiane na kila mmoja amlinde mwenzake kwa uaminifu na kwa upendo na kwa kumheshimu Mungu na kwa utukufu wa jina lake. Basi haya ndiyo maisha ambayo mwanamume huyu Kevin na mwanamke huyu Florence wamekuja mbele ya kanisa sasa ili waunganishwe. Sasa basi, akiwemo mtu yeyote awezaye kuonyesha sababu ya haki kwamba watu hawa wawili wasiungane kihalali katika ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Kama hayuko, anyamaze hivyo hadi kifo. Naomba nataka athibitishe kwamba ni yeye ambaye alikuwa ametaka.
Ni yeye.
Basi niangalie kanisa.
Kevo hajatesewa ile mteso ingine amepewa yeye, si ndio? Sasa wewe wa Florence utabadilisha Florence kupea mwingine. Basi Kevin na Florence, hapa mnakaribia kupeana viapo vya ndoa. Kama ambavyo mmesikia, ndoa ni jambo tukufu na si jambo la kufanyiwa mzaha. Haya, mwoga huko leo kile akaleta walima sasa. Basi kwani mjueni hakika ya kwamba wote walioungana mjini iliyoamuliwa na neno la Mungu hawaungamanishwi na Mungu, wala ndoa yao si halali. Basi Florence, utamchukua mwanaume huyu Kevin kuwa mume wako, ungamanishwe kwa kiapo cha ndoa. Utampenda, utamtunza, utamfariji, utamtii na kumlinda. Ukiachana na wanaume wengine wote, utakuwa mwaminifu kwa Kevin mume wako huyu peke yake, maadamu utaishi. Amekubali, lakini sauti ya ndani si ya nje, sauti yako sawa. Mwili huwa na wasiwasi. Kawaida tu ya mwanamke, si ndio? Mwili wako sawa. Yule atakayepeana msichana kwetu, yule atakayepeana mvulana kwetu. Bali kwa ibada kwetu.
Ninasema kweli ni siku ya maana kwa sababu ni siku ambao Kevin na Florence wameunganishwa, wamekuwa pamoja. Nasema asante kwa sababu nimepata mtoto mpya ambao sikutarajia. Nashukuru wazazi waliomleta. Sasa nakubali mbele ya kanisa kuchukua mwanangu, nakubali mwanangu kwa jina la Yesu Kristo.
Tunashukuru siku ya leo vile ilivyo, vile nimejipanga. Kila kitu iko na wakati wake. Sasa ni saa hii. Mimi ni baba ya msichana, nakaribia kupeana mbele ya kanisa ili waunganishwe, wajenge nyumba yao, wawe bwana na bibi. Asante.
Ndio mno. Ndio mno. Leo kuna serikali wewe. Sio kwani mwana. Mbona usio mlikupea bwana. Amara mkono. Pamoja na uone Unasoma nini basi sote? Unasoma nini? Soma wenyewe. Fanya kazi hapo nyuma. Hapa bwana na kijana. Soma yako hapo.
Mimi Kevin Obimba Otieno na kutwaa wewe Florence Wesonga wa Miseshe kuwa mkwe wangu, niwe nawe tangu hivi leo na baadaye, kwa mema Mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na nikufadhili na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hivyo nakupa yamini yangu. Amina.
Amen.
Mimi Florence Wesonga Watesha na kutoa wewe Kevin Obimba kuwa mume wangu wa ndoa, kuwa tangu hivi leo, katika mema, katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende na nikuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha kwa amri takatifu ya Mungu. Kwa hiyo nakupa amini yangu.
Asanteni sana. Sasa nitaomba pete, naomba pete. Mkono yako. Sawa. Kwa pete. Mkono kazi huko. Mungu mkono.
Mimi Kevin Obimba Otieno nakupatia pete hii kama alama ya kufunga ndoa na wewe, na kwa msaada wa Mungu nakupenda na kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo na yote nitakayopata baadaye.
Kwa hii pete.
Mimi Florence Wesonga nakupatia pete hii kama alama ya kufunga ndoa na wewe, na kwa msaada wa Mungu nitakupenda, kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo na yote nitakayopata baadaye katika siku zote za maisha yangu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi wapendwa, kwa sababu Kevin na Florence wamekiri wao wenyewe, wamepeana yamini yao wenyewe tena kwa kushikana mikono na kuvalishana pete mbele yenu ndio hapa na mbele ya uso wa Mungu Baba wetu. Sasa Nawatangaza kuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wale walioungamanishwa na Mungu, mtu yeyote kamwe asiwatenganishe. Ewe Mungu muumbaji wa ndoa, waunganishe mioyo yao ili wawe mwili mmoja. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa naulizeni watu wa Mungu ambao tumekusanyika hapa kwamba sasa Kevin na Florence ni bibi na mke, nimeamrishwa mbele ya Mungu na mbele yenu, nao wageni katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo wapenzi katika Bwana, Kevin na Florence wanaanza maisha mapya wakiwa pamoja katika ndoa. Hawa wawili wanahitaji upendo wenu kama wazazi na jamii na marafiki, msaada na kutiwa moyo watakapokuwa wakithibitisha kuhifadhi heshima ya ndoa yao. Sasa naulizeni kwamba je, nyinyi mnaahidi kuwa mtafanya bidii kuwasaidia ili waishi katika ahadi za ndoa yao? Asanteni sana. Sasa tena mjiangalie, mpige magoti, muombee wenyewe sasa. Sasa pindukeni, msikamano mwilamira bene mnani. Wala mezei. Sasa wenyewe muombe hii sala. Fundi wa mitambo, hii kiti yako moja amekufa. Tusikiliza ajiombee wenyewe sasa, ndoa yetu imeisha. Sasa wanaanza maisha ya maombi.
Ee Mungu Baba yetu, mwanzilishi wa ndoa, sisi tuna furaha kubwa siku hii ya ndoa yetu. Tusaidie tuishi pamoja kwa uaminifu, kwa usalama, tukizingatia nadhiri zetu tulizoziweka leo. Uzuri wa siku hii uzidie daima. Tutakapopita katika vikwazo mbalimbali katika maisha yetu ya nyumbani, upendo wa kutanguliza mwenzako uwe nguzo yetu, tukitafuta kila mmoja kumtakia mema mwenzake, tukifurahia uthabiti wetu na kuvumiliana katika unyonge wetu, tukiwa pamoja siku zote. Tujalie nguvu na faraja kutoka kwako na tuweze kusaidiana. Tuongoze tunapoanza maisha haya mapya, kwani kwa hakika hatujui yaliyoko mbele yetu. Wewe ni kimbilio letu, unayetubeba katika mikono yako ya milele. Tunaomba uibariki ndoa yetu, ee Bwana, na utujalie miaka ya furaha na utuwezeshe kufika kwenye dhifa ya harusi ya Mwana Kondoo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Asante sana kwa maombi ya ndoa yenu.
Basi Mungu uishie milele, muumba na mhifadhi wa wanadamu.
Hiki uzima wa milele Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Basi kama alivyotufundisha Mwokozi wetu, tuna ujasiri wa kuomba hiyo sala ya Bwana kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe waliotukosea, usitie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme, nguvu na utukufu ni vyako sasa na hata milele. Amen. Tawasihi tusimame wote ili tusikilize zaburi kusoma.
Zaburi 128. Heri wote wamchao Mwenyezi Mungu, wainue.
Basi sasa ni zamu ya wakina Florence Bamwima na Bamukunda mleko bantu bose, hata vijana na rika pia kuna maua wakati huu.
Yehova
Kifungu kimoja cheti habi kwenda kunyola
wako Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Na sasa Mungu Mwenyezi, Baba na Roho Mtakatifu awabariki na kuhifadhi. Bwana mwenye rehema na fadhili awainulie uso wake kwa kuangazia baraka za Roho na neema, ili kwamba kwa uaminifu mkaishi pamoja.
Tutasimama sasa tuangalie watu. Serikali yetu tukufu ya Kenya nawapea cheti hiki cha ndoa na cheti cha kuoana. Kwanza ni rasmi kwamba Kevin na Florence ni bibi na mke, wana cheti rasmi cha serikali. Sasa jambo lote katikati yao ili uende kwa koti iweze kuwatenganisha hawa wawili. Sasa sisi kanisa kazi yetu moja tu ni kuunganisha. Kamwe hatuombei mtu kuacha bibi wala kuacha nani bwana. Unanga ta kwa banje kwenye kwa nyanga hiyo. Msipoishi pamoja wenyewe, msije kwangu tuombee tuachane, sitaomba tena. Hiki ni cheti, enda kotini, koti waamue mambo yenu. Sawa penda. Kwa hivyo nawapea hiki cheti mbele yenu ili muwe wasaidi kwa kupeana cheti cha ndoa rasmi kwa niaba ya serikali. Wawili. Basi yangu imeisha. Ukiona mjukuu mwachie kanisa hapa, peana wale wengine mweke wenyewe shauri yenu. Kuna kumrebe nyakumaliya baada. Unajua hana koti. Sasa ajua anaweka wapi. Lakini kamnyole tu.
Tuangalie vile wanaweka.
Nyanga ile kunyole Florence. Leo na mali koti ta. Ano bora mnari kwa ya. Hadi leo ndio matiko iko kusu. Kwa kadiri. Ruto kwa nini? Ruto na robe tu basi. Pesa kwa socks. Haya, asanteni mama wenyewe wanashirikiana. Sasa ni waruhusu. Warudi tena wakae chini. Kwaya.
Asante. Basi nataka kumwalika mwalimu wa kanisa hili ili atusalimie tumjue, na nasi tukaribishe. Baba, karibu.
Asante mchungaji. Bwana na bibi harusi na wazazi wote wa pande zote, kanisa letu ambao limeunganisha na wageni wote ambao wametoka sehemu mbalimbali, na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Omwami Yesu etsomwe. Basi nakubola karibuni kulweshisero shekhabashino nano shekhakhumala fwana khubale khubusiani. Esie usinjila namera kanje ni Jonathan Singoro, nibatisha ikasi yakholanga ni evangelist. Ese musomesya ikanisa ino St. Elizabeth Monami. Nyakhubola karibuni abacheni befwe khurula Nambale nende abacheni befwe khurula Imanga nende balia bosi abetsile khurula sehemu mbalimbali. Mwewulire ingo, ino ni kanisa ya Nyasaye, mwewulire muli abundu halayi.
Kwa hivyo nitawapatia kipaza sauti, sijui nani atatangulia kushika kipaza sauti, bali niweke katikati hapo.
Kanisa, wazazi wetu kutoka familia zote mbili, kule Imanga na kule Nambale, wageni wetu waalikwa wote, wasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Kweli leo ni siku ya furaha na nimefurahi sana sababu nimeona nyinyi pia mmeonyesha hiyo furaha, mmefurahi pamoja na sisi. Kwa hiyo mimi sina mengi, mengi yamesemwa. Chenye naomba ni mtuombee katika hii ndoa yetu ili tuweze kuishi, ndio amesema, kama mume na mke ambao watamcha Mungu, ambao kutokuwa shida yoyote tutaenda tukaitwe kanisani kwa wazazi wetu, sababu ni hapa kanisani mbele ya wazazi wetu ndipo ambapo tumeunganishwa. Na mimi kama mume wa Florence kuanzia leo naahidi kwamba nitakuwa mwaminifu kwake, nitalinda ndoa yetu. Nakumbuka wakati tulipokutana na Florence akaniambia, Kevin, nataka ununue zawadi. Nikamwambia mimi sina zawadi ambayo naweza kupatia, ila chenye nitakupatia neno la Mungu tu. Soma hili neno la Mungu, kuna suluhisho kila kitu. Nilipatia Biblia na kweli Florence naona ni tutaishi naye, na nyinyi nyote kweli mtafurahia sisi kuishi naye. Asanteni.
All protocol observed. Good afternoon. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mbona mnakaa kuboeka? Kwa majina venye mmesikia, Florence Wesonga. Nimetoka Imanga Parish na katika kukua kwangu nimekuwa mhudumu kiroho na pia kiprofession venye mmesikia mwalimu. Kwa hivyo sana kama siko shuleni unanipata kanisani. Nataka nichukue wakati huu kuwakaribisha wanarika wa Imanga popote waliko, just youth from Imanga Parish, just wave.
Most of them ni praise and worship leader. Nimeogopa mkubwa wao. Martha, Bwana asifiwe. Nataka nikupashe kipaji hiki kwako ya kwamba nimekuwa mkubwa wengi na nimeondoka. Tafadhali chukulia usukani. Amen. Asante. Pili, nawashukuru wazazi wangu ambao wameendelea, wamenilinda, wamenipenda, wamenisomesha, wamenielekeza katika yote pamoja na familia yote. Nataka niwaambie nawapenda sana. Nitawamiss. Wakati nilitoka nyumbani nilikuwa nahisi niseme nini, acha nishukuru Mungu, lakini nitawamiss sana. Nilisikia nilie, lakini imekuwa kilio cha furaha. Bwana asifiwe. Naambia mama yangu nilikuwa naenda kazini, narudi jioni, tunapika pamoja. Nitamiss. Nashukuru Mungu ametimiza ndoto yangu. I've been praying so hard ya kwamba God's time is the best. Huwezi ishi kwenu miaka yote. Praise God. Kuna wakati Mungu anatenda mambo kwa wakati wake, na wakati anapotenda usipokubali utaanza kudanganya umerogwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wasichana wenzangu, wakati Mungu anatenda, anatenda kupitia kwa wanadamu. Praise God. Hatendi kupitia kwa mti wala mawe, mawe hawezi ongea. Kwa hivyo nashukuru Mungu alitenda kupitia kwa Kevin, na it's true Kevin aliniletea zawadi ya Bible. Nimekuwa nikisoma neno la Mungu likinihimiza, na pia nashukuru ya kwamba nitaendelea. Watu wa Nambale, praise God. Nitajoin kikundi cha sifa, nitaendelea kuhudumu kulingana na venye Mungu atakaponielekeza, nitaendeleza Injili. Sina mengi, nawashukuru na mbarikiwe.
Asante sana. Mnapotuzidi kusimama hapo, ningependa kumwalika mahali hapa ndugu wa Kevin Vitalis aje for vote of thanks, kisha tutaondoka mahala hapa. Na anapokuja nashukuru
From God. Praise God. Karibuni tena.
Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo. Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo. Kamaloko bakania, newe wakhailakho, soyila khusoko khubone ngonyola menganga. Kamaloko bakania, newe wakhailakho, soyila khusoko khubone ngonyola khenganga.
Ebulosi bakania newe wakhailakho soila khusoko khulole ngonyola menganga. Ebubeyi bakania newe wakhailakho soila khusoko khulole ngonyola menganga. Kamakuto bakania newe wakhailakho soila khusoko khulole ngonyola menganga. Ewe mai.
Machinikera bandu newe wakhayilakho soyila khusoko khulole ngonyola menganga.
Olera Yesu, olera Yesu, olera Yesu, niko wakhola musialo.
Ewe ebufumu bakanya newe wakhayilakho soyila khusoko khulole ngonyola menganga.
Olera Yesu, olera Yesu, olera Yesu, niko wakhola musialo.
Ewe
Bikumba bakania newe wakhailakho soyila khusoko khubone ngonyolakho enganga. Bikumba bakania newe wakhailakho soyila khusoko khubone ngonyolakho enganga. Kholela wele yaya, kholela wele mai, obolela Yesu niko wakhola musialo muno.
Kisha wakimaliza kukata wataamua ni ya
Yesu, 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 niko wakhola musialo. Kholela wele yaya, kholela wele papa, obolele Yesu niko wakhola musialo muno. Yesu, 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 niko wakhola musialo.
ebolera Yesu, bolera Yesu, bolera Yesu nibyo wakhola khusyalo.
Olera Yesu, olera Yesu, olera Yesu, niko wakhola musialo.
Ebolera Yesu, bolera Yesu, bolera Yesu nibyo wakhola khusyalo.
Hautaisha hapa, upendo utaendelea.
Olera Yesu, olera Yesu, olera Yesu, niko wakhola musialo.
Let us pray. Lord, we thank you because of the cake that you provided this evening. As we take, you bless this and in Jesus' name.
Amen. Kwaya, mngetusaidia na wimbo.
Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Bayuta bamuchama mwana wa Daudi, Bayuta bamuchama mwana wa Daudi, Sionya syalolekha mwana wa Daudi, Sionya syalolekha mwana wa Daudi, Bayuta beromwiwa mwana wa Daudi, Bayuta bero
Shikilie tu hapo. Asante. Tunataka tualike bwana na bibi harusi. Tunataka tuwakaribisha waweze kupata chakula chao cha kwanza. Hiyo ndo zawadi wanatupatia leo. Na tuko na imani kubwa ya kwamba katika ndoa yao wataishi kupendana, na kwa kukata keki hii kila wakati watakuwa wanakumbuka jinsi walivyokata keki, na kama kuna hali yoyote ngumu ama mbaya ambayo inakuja kwa maisha yao watakuwa pia wanaikata na kuiweka kando. Kwa hivyo tunakuwa tunawakaribisha kwamba wakakate keki hii na tutaweza kuwashangilia kwa sababu ni chakula chao cha kwanza, na ili Bwana akaweze kuwatenda mema. Tutie kisu sasa, tutaenda polepole mpaka tutakaposema tunaenda.
Khurumire omuyeti,
Kwa hivyo wanakata keki hii kwa jina la Mungu Baba,
omuyeti niye roho.
Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Khurumire malaika,
Tuwashangilie.
malaika ngabo bekha. Oh, Mikaeli ngabo bekha.
Ya wanaendelea kukata keki wote.
Bachila khuyeta liye.
Haya.
Ewe niye omwayi wange, ewe niye
Mwana wa Daudi, ewe ni wa mwai wange, mwana wa Daudi, Chanywa mwana wa Tauti.
Oh, Tauti, Tauti.
Mwana wa Tauti.
Yeah.
Tauti, Tauti, mwana wa Tauti.
Kwa hivyo tunataka tuwakaribishe Mr.
Tauti, Tauti.
and Mrs.
Mwana wa Tauti.
Kevin kupata chakula chao cha kwanza.
Tauti, Tauti, mwana wa Tauti.
Mimi nitawapa tu, nitaona ni nani ambaye atalisha mwingine wa kwanza. Negotiation ni yao, washaanza maisha. So wacha tuone ni nani anatangulia.
Lisha, lisha, usilishe kufa.
Haya, wanajie, tuwashangilie jamani. Acha tuone naye Kevin anampimia kiwango gani.
Mwana wa Tauti. Yerwacha mukalilaya. Mwana wa Tauti. Yerwacha mukalilaya. Mwana wa Tauti. Kalilaya baokoka. Mwana wa Tauti.
Pia jamani.
Baokoka. Mwana wa Tauti. Yerwacha mujeriko. Mwana wa Tauti.
Asante. Kabla hatujawagawa wazazi keki, tungependa pia wasimamizi wao kwa sababu ya hali ya ukumbusho.
Yerwacha mujeriko. Mwana wa Tauti. Jeriko baonibwa. Mwana wa Tauti. Jeriko baonibwa. Mwana wa Tauti.
Haya, they might do better than what their children did. Let's see. Na tuwashangilie pia jamani.
Urumire omuyeti.
Mwana wa Tauti. Urumire omuyeti. Mwana wa Tauti.
Omuyeti niye roho.
Mwana wa Tauti. Omuyeti niye roho. Mwana wa Tauti.
Urumire malaika.
Mwana wa Tauti.
Yeah.
Urumire malaika.
Thank you so much.
Mwana wa Tauti.
Tuwashangilie. Asante.
Malaika ngabobeka.
Wacha tuone kama yeye atampa kubwa kuliko ile yake.
Mwana wa Tauti. Malaika ngabobeka. Mwana wa Tauti.
Let's see.
Mikaili ngabobeka.
Mwana wa Tauti. Mikaili ngabobeka. Mwana wa Tauti.
Bechile khuyetaliye.
Mwana wa Tauti. Bechile khuyetaliye. Mwana wa Tauti.
Ewe niyo mwayi wange.
Mwana wa Tauti. Ewe niwe mwai wange. Mwana wa Tauti.
Ewe niyo mulindi.
Mwana wa Tauti. Ewe niwe omulindi. Mwana wa Tauti.
Asante sana. Thank you so much.
Khalekha chikoli chanywa.
Mwana wa Tauti.
Hawa wanataka kufanya
Aleka chikoli chanywa. Mwana wa Tauti.
Oh, Tauti, Tauti.
competition, tuone nani anamaliza wa kwanza.
Mwana wa Tauti.
Yeah.
Tauti, Tauti. Mwana wa Tauti.
Tauti, Tauti.
Mwana wa Tauti. Tauti, Tauti. Mwana wa Tauti.
Okay. Do it your way. Haya, tuwashangilie tuone nani anamaliza wa kwanza. Who is going first? Oh, no. Thank you. Well done. Well done. You need a serviette? Wash a glass for you. Ivy, will you wash a glass for you? Mom, will you wash? Just wash. Thank you. Asante sana. Wazazi, kwa sababu ya COVID hawatakupa keki kwa mdomo, tutaomba utaokota to just pick a piece kwa sababu ya COVID.
Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo. Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo. Kamaloko bakania newe wakhayilakho soyila khusoko khubone ngonyola menganga.
Khubone ngonyola khenganga.
Ebulosi bakania newe wakhailakho soila khusoko khulole ngonyola menganga.
Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo.
Ebubeyi bakania newe wakhailakho soila khusoko khulole ngonyola menganga.
Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo.
Kamakuto bakania newe wakhailakho soila khusoko khulole ngonyola menganga.
Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo.
Ewe mai
Namwima bakania newe wakhailakho soila khusoko khubone ngonyola khenganga. Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo. Namwima bakania newe wakhailakho soila khusoko khubone ngonyola khenganga. Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo. Birere bamwata newe wakhailakho soila khusoko khubone ngonyola khenganga. Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo. Birere bamwata newe wakhailakho soila khusoko khubone ngonyola khenganga. Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo.
machinikera bandu newe wakhailakho soila khusoko khulole ngonyola menganga.
Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo.
Ewe ebufumu bakania newe wakhailakho soila khusoko khulole ngonyola menganga.
Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo.
Ewe
Bikumba bakania newe wakhailakho soila khusoko khubone ngonyola khenganga. Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo. Bikumba bakania newe wakhailakho soila khusoko khubone ngonyola khenganga. Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo. Kholela wele yaya, kholela wele mai, obolela Yesu niko wakhola musialo muno. Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo. Kholela wele yaya, kholela wele papa, obolele Yesu niko wakhola musialo muno. Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo.
ebolera Yesu, bolera Yesu, bolera Yesu nibyo wakhola khusyalo.
Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo.
Ebolera Yesu, bolera Yesu, bolera Yesu nibyo wakhola khusyalo.
Yesu, Yesu, Yesu niko wakhola musialo. Yesu mwana wa
Mwana wa Daudi,
Yesu mwana wa Yesu mwana wa Yesu mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi,
Ebayuta bamuchama, Mwana wa Daudi. Bayuta bamuchama, Mwana wa Daudi. Esionya syalolekha, Mwana wa Daudi. Sionya syalolekha, Mwana wa Daudi. Ebayuta beromwiwa, Mwana wa Daudi. Bayuta beromwiwa, Mwana wa Daudi. Eyelwacha mugalilaya, Mwana wa Daudi. Yelwacha mugalilaya, Mwana wa Daudi. Galilaya baokoka, Mwana wa Daudi. Galilaya baokoka, Mwana wa Daudi. Yelwacha mu Jeriko, Mwana wa Daudi. Yelwacha mu Jeriko, Mwana wa Daudi. Bajeriko baonibwa, Mwana wa Daudi. Bajeriko baonibwa, Mwana wa Daudi.
Khurumire omuyeti,
Mwana wa Daudi. Khurumire omuyeti, Mwana wa Daudi.
omuyeti niye roho.
Mwana wa Daudi. Omuyeti niye roho, Mwana wa Daudi.
Khurumire malaika,
Mwana wa Daudi. Khurumire malaika, Mwana wa Daudi.
malaika ngabo bekha, oh,
Mwana wa Daudi. Malaika ngabobekha, Mwana wa Daudi.
Mikaili ngabo bekha,
Mwana wa Daudi. Mikaili ngabobekha, Mwana wa Daudi.
bechile khuyetaliye,
Mwana wa Daudi. Bechile khuyetaliye, Mwana wa Daudi.
ewe niyo mwayi wange,
Mwana wa Daudi. Ewe niwe mwai wange, Mwana wa Daudi.
ewe niyo omulindi,
Mwana wa Daudi. Ewe niwe omulindi, Mwana wa Daudi.
khalekha chikoli chanywa,
Mwana wa Daudi. Khalekha chikoli chanywa, Mwana wa Daudi.
oh, Tauti, Tauti,
Mwana wa Daudi. Tauti, Tauti, Mwana wa Daudi.
Tauti, Tauti.
Mwana wa Daudi. Tauti, Tauti, Mwana wa Daudi. Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo. Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo. Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo. Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo. Kamaloko bakania newe wakhayilakho, soyila khusoko khubone ngonyola menganga. Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo. Kamaloko bakania newe wakhayilakho, soyila khusoko khubone ngonyola khenganga. Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo.
Ebulosi bakania newe wakhailakho, soila khusoko khulole ngonyola menganga.
Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo.
Ebubeyi bakania newe wakhailakho, soila khusoko khulole ngonyola menganga.
Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo.
Kamakuto bakania newe wakhailakho, soila khusoko khulole ngonyola menganga.
Bolela Yesu, bolela Yesu, bolela Yesu, niko wakhola musyalo.
Ewe mai.
Mwema.
Twende sote nyumbani kwetu,
Mama yawe.
tarajia nyumbani,
Bibi harusi kwetu.
tarajia nyumbani kwetu.
Mke mwema.
Twende sote nyumbani kwetu,
Bibi harusi.
twende sote nyumbani kwetu,
Mayo.
tarajia nyumbani,
Mama ye.
tarajia nyumbani kwetu.
Mama yawe. Bibi harusi.
Twende sote nyumbani kwetu,
Oh, bibi harusi.
twende sote nyumbani kwetu,
Mke mwema.
tarajia nyumbani,
Mke mwema anatoka kwa Mungu.
tarajia nyumbani kwetu. Twende sote nyumbani kwetu,
Yeah. Bibi harusi.
twende sote nyumbani kwetu,
Mke mwema nyumbani kwetu.
tarajia nyumbani,
Mke mwema.
tarajia nyumbani kwetu.
Bibi harusi.
Twende sote nyumbani kwetu,
Bibi harusi.
twende sote nyumbani kwetu,
Mke mwema ye, tarajia.
tarajia nyumbani,
Mke mwema nyumbani.
tarajia nyumbani kwetu.
Oh, bibi harusi.
Twende sote nyumbani kwetu,
Nyumbani kwetu bibi harusi.
twende sote nyumbani kwetu, tarajia, tarajia nyumbani, tarajia, tarajia nyumbani
Twakutarajia nyumbani kwetu. Mke mwema, bibi harusi.